Wawili leo wawache misikiti yao wanaoswali Ijumaa waje wawe na sisi hapa kwa lengo moja tu basi. Sheikh Idris Mwamweleka na Sheikh Hassan Suleiman Mwamwelewa, nimealika mimi rasmi ili nyinyi ambao Mwenyezi Mungu ametusifu kwa sifa ya kwamba ndio mashahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ardhi. Unasikiza kwa dakika 7 kwa zaidi, kwa sababu hatari iliyoko ndani ya ulimwengu na hasa hapa kwetu Kenya, na mara nyingi twaeleza hatari hizi. Ndio kaona na Qur'ani pia yaeleza fitna uzito wake, na Qur'ani imeeleza fitna uzito wake ni kushinda kuua. Basi leo kwa nafasi yenu, mwanzo kwa niaba ya Sheikh Muhammad Idris, pili kwa niaba ya Sheikh Hassan Suleiman, na tatu kwa niaba yangu mwenyewe binafsi Muhammad. Tunasikitika sana ya kwamba tangu baada ya kitendo kilichotokea siku ya Jumapili Masjid Musa, subhanallah, hakuna tena muumini na Waislamu kumcha Mungu wenye kujiepusha na kusema urongo. Hapa nimeangalia aya moja hii ambayo nafikiri ni ya kwenye Suratul Al-Hujurat aya ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika kitabu chake Al-Qur'an aya 6 Al-Hujurat, enyi mlioamini, sikizeni kwa makini hii aya ili kila mmoja katika sisi sasa awe ni funzo insha Allah. Enyi mlioamini, kama fasik au kama fasiki, yaani mtu asiyekuwa wa kutegemewa, akiwajia na habari yoyote ile, msikubalie tu haya maneno ya Mwenyezi Mungu na Qur'an, bali pelelezeni kwanza, msije mukawadhuru watu kwa ujahili, imani kutojua, na mkawa ni wenye kujuta juu ya yale mliyotenda. Wazee wangu na ndugu zangu, si kila ambalo laandikwa kuwa ni kweli. Leo ulimwengu umechafuka kwenye hiyo mtandao unaoitwa social media. Subhanallah, twaambiwa sisi watatu na hata ndugu yetu Mukhtar Shetani ametajwa kwenye hizo habari ya kwamba sisi watu watatu, subhanallah, ati tulikwenda tukapiga picha msikiti wa Musa. Hatujapiga picha maisha yetu msikiti wowote, hata iwe Jumapili msikiti wa Musa, maisha yetu. Halafu tukaamua sisi watatu tukwenda Nairobi kuzungumzia masala ya Masjid Musa siku ya Jumapili. Wallahi thumma wallahi, yote nitakayosema leo hakuna moja ambalo sisi tulifanya tuliambiwa tumelifanya. Wallahi hatupiga picha Masjid Musa, wallahi hatukwenda Nairobi kuzungumzia serikali masala ya Masjid Musa siku ya Jumapili iliyopita. Wallahi hatukusimama tukamwambia askari yoyote awe ni mkubwa au mdogo ende Masjid Musa. Wallahi hatukumwambia askari yoyote awe mkubwa au mdogo aingie Masjid Musa. Sisi tuliingiliwa na msikiti wetu wa Sakina. Msikiti Musa si wetu, sio baraza la maimamu. Msikiti wa Sakina ni wa baraza la maimamu, nyote wajua. Tuliingiliwa mara mbili. Sheikh Idris alifutwa, Sheikh Khalifa Anwar akapigwa na maskari wako nje. Wallahi thumma wallahi, ya Rabb, na wewe shahidi yetu, hatukuambia maskari ingieni msikiti wa Sakina. Hatukuambia kwa sababu gani? Kwa sababu twajua Baitillah ni nyumba ya ibada. Kwa sababu hatukuambia waingie msikiti Sakina, kwa sababu twajua kwamba haiwezekani na haifai askari awe na viatu awe asiwe na viatu kuingia ndani ya msikiti wa Sakina, Musa au msikiti wowote kwenye ulimwengu. Leo.
Twende tukawaambie maskari hawa waingie msikiti wa Musa. Wallahi thumma wallahi, siku ya Ijumaa kama ya leo, msikiti huu wa Masjid Mbaru Baitillah, wallahi hakuna moja ambalo lilizungumzwa kwenye hizo social media tulifanya. Mwisho tumeambiwa ya kwamba Bwana Bibio kwa sisi watatu tumwambia awaambie askari waingie. Wallahi thumma wallahi, hakumwambia Bibio wala timu ya Bibio wala askari yoyote. Kwenye masala ya Musa Jumapili hakuzungumza na mtu yoyote, bali mimi nawaambia hapa hivi ndani ya Baitillah, huyu mzee wangu Sheikh Idris na huyu mzee wangu Sheikh Hassan Suleiman sijawaona zaidi ya siku 9, sijawaona. Leo mara kwanza ndio nakaa hivi. Alhamdulillah, kwenda kwangu Nairobi, jamani, nenda kwa sababu ya kutafuta riziki, basi fai hata kwenda kutafuta riziki sifai. Riziki hiyo ambayo kujengeleza hapa na nasaidia umma wa Uislamu pia mwanadamu. Mwisho tunaambiwa ya kwamba viongozi wa baraza la maimamu wamesema kwamba wao ndio viongozi, maswali fanyeni mtakayofanya. Wallahi thumma wallahi, hatumwambia viongozi yote wa serikali au polisi kwamba sisi ndio viongozi wa umma. Wallahi hatumwambia yoyote. Nashukuru sana kwa mahuduma kunipa dakika zenu 7, kwa sababu nyinyi ndio Mwenyezi Mungu aliwasifu ndani ya Qur'an kwa kusema antum shuhadaullah fil ardh. Twashukuru sana. Na mwisho nitawasomea dakika moja press conference iliyotolewa na baraza la mambo. Mimi niko Nairobi na shughuli zangu, alisoma ni Sheikh Idris. Maneno haya ndiyo aliyosoma, dakika moja. Sheikh Idris kama mwenyekiti wa baraza la maimamu na ofisi yetu amesema kwa press release ya kwamba na pia tunapinga kwa vikali na kwa masikitiko na huzuni njia waliotumia polisi kuingia msikitini, kuingia na viatu pahali pa ibada, kuwaua watoto ndani ya msikiti na kuvunja heshima ya msikiti huu. Tunaomba serikali ichunguze ile amri ya kuingia msikitini imetokea wapi na hatua ichukuliwe. Na leo tunaongeza serikali, vijana ambao walishikwa, vijana ambao hawana makosa waachiliwe huru, waachiliwe huru. Serikali waangalie zao, isiwe kila Muislamu anayeswali msikiti wa Musa basi watamtia kwenye makosa. Hivyo si haki kabisa kwa upande wa serikali wala kwa upande wa polisi aina yoyote. Inshallah tuwaomba wazee wetu na ndugu zetu nyote na kina mama waliko juu, mambo haya tulioeleza tumeeleza kwa sababu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumeeleza kwa sababu tunataka radhi zenu na mjue kwamba haya yaliyozungumzwa yote ni kuleta fitna, ni urongo, ni uzushi na kumaliza umma na kuhakikisha kwamba umma huu waweze kuteta inshallah. Naomba Sheikh Idris atoe dua na awaombee dua watoto wetu na ndugu zetu walifanya kitambo Jumapili inshallah.
Salamu alaykum warahmatullahi. Kabla sijaomba dua, nasisitiza kusema hii ni fitna imekimbilia Mombasa. Fitna kubwa imeingia kuletwa Mombasa, ndugu zangu. Tuombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na fitna hii. Ni fitna. Mtume asema fitna imelala mal'uni man istayqadha, atakayeamsha fitna ni mal'uni. Hii ni fitna ndugu zangu, fitna kubwa, fitna kubwa. Hatuna raha, hatulali majumbani, watoto walikuwa visu mkononi, sote tumetolewa fatwa sisi tukatwe vichwa. Nini makosa yetu? Majamaa, watu waambia maneno mabaya, japo kuwa ni mabaya, basi msitupe mabaya tusio nayo. Leo mimi niko Sakina miaka 35 sijatukana mtu, sijagombana na mtu, sijachukua cha mtu, sijamdhulumu mtu. Leo kujatokea haya, mimi nahesabu ni fitna. Ndugu zangu, hii ni fitna. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Wa Ta'ala. Mtu mzima kama mimi leo nichochee polisi au niwauze vijana wende wakauawe, nitakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu leo? Kesho mimi naenda kwa Mungu, umri huu nilionao nataraji nitakuwa na umri gani tena zaidi? Niko karibu kwenda kwa Mungu. Leo nina fitna. Kuua ni jambo kubwa katika dini, kuua ni jambo kubwa sana, ni moja katika mambo makubwa. Leo niamrisha watu au mwambia watu wanaofanyia fitna. Ndugu zangu, hii ni fitna, tumwombeni Mwenyezi Mungu. Mji wa Mombasa umeingia fitna kubwa, sijui kama unaifahamu au unaona au unaona mambo, lakini hii ni fitna ndugu zangu. Mambo haya sijui yatoka wapi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka rahimun farhamna, Allahumma innaka rahimun farhamna, Allahumma innaka ghafurun faghfir lana, Allahumma innaka ghafurun faghfir lana, Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tuongoze njia ya haki, tuhifadhi na batili tuiepuke. Waongoze vijana wetu njia ya haki, waione ni haki kuwahifadhi na batili wajiepushe. Na wale walio na fitna, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, zilainishe nyoyo zao waepukane na mambo kama haya. Twakuomba siku ya Ijumaa leo, siku kubwa, hakuna wa kuomba ila ni wewe Mwenyezi Mungu. Alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam. Nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad.